Watu wenye kukesha, tuwe watu wenye kuomba, ili tushughulikie mambo yetu yenye yako katika hali ya kufa. Amen. Tuyarejeshe yakuwe hai tena, ambapo sijui ni mambo gani ambayo yako katika hali ya kufa katika maisha yako. Mstari wa 8 unasema ya kwamba tazama, ninakufungulia mlango mkuu, ama mlango uko mbele yako, nimeshaufungua wala hapana awezaye kuufunga. Amen. Hapana awezaye kufanya nini? Kuufunga. Nimekufungulia mlango uko mbele yako, wala hapana awezaye kuufunga. Tena anaendelea kukusema, na nimekupa pia walio wa sinagogi la Shetani wako pale na wewe. Amen. Mtu ananipata? Mahali kuna uwepo wa Mungu, mahali kuna baraka za Mungu, ni lazima kuwe pia na changamoto, kwa maana Mungu anajua wewe ni zaidi ya wa mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi, na challenges zozote zenye zitakuja mbele yako utakabiliana nazo na utazishinda. Ndiposa sometimes kila wakati jambo nzuri likitendeka, ni lazima pia mabaya yako njiani. Wakati mambo mabaya yako njiani, jua ya kwamba mambo mazuri yako njiani. Ni lazima ujitahidi, kwa maana wenye hawajafanyika wana wa Mungu hawawezi kuhitimu kupokea vitu vya Mungu. Naongea na mtu? Wenye sio wana wa Mungu hawatapokea vitu vya Mungu kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kustahimili, hawatakuwa na uwezo wa kupigana na changamoto zenye zitakuja katika njia zao. Bwana amesema ya kwamba uwe mtu wa kukesha na kuomba ili ushughulikie mambo yako yenye yako katika hali ya kufa. Tena anasema nimekufungulia mlango wala hapana awezaye kuufunga. Nimekufungulia mlango wala hapana awezaye kuufunga. Kwa neno lake tena anasema mahali pengine ya kwamba tazama, kila jaribu lenye litakuja mbele yako uko na uwezo wa kukabiliana nalo, kwa maana Bwana hawezi achilia jaribu lenye limeshinda uwezo wako. Naongea na mtu? Bwana akamtokea Kaini akamwambia, wewe dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini inakupasa uishinde. Mtananipata? Dhambi iko mlangoni na kumezea mate, lakini inakupasa ufanye nini? Uishinde. Bwana hamwambia kwamba dhambi imekuwa mlangoni kwako na nimeifukuza. Anamwambia dhambi iko mlangoni inakumezea mate, lakini inakupasa ushinde hiyo dhambi, inakupasa uishinde na uende viwango vingine. Usiposhinda majaribu yenye yanakuja mbele yako, usiposhinda hizo changamoto, hauwezi ukapata kile ambacho unakihitaji. Ndiposa after neno kusema nimekufungulia mlango ulio mkuu. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufungulia mlango ulio mkubwa, nimekufungulia mlango ulio mkubwa mbele yako. After neno la Mungu kusema vile, linasema ya kwamba lakini nimekupa walio wa sinagogi la Shetani. Amen. Nimekupa walio sinagogi la Shetani. Kwa nini mlango ufunguliwe mkubwa tena apeane walio sinagogi la Shetani? Ni kwa sababu ya kutesti imani yako. Ni kwa sababu Mungu anataka kuona utastahimili ama utastahimili. Amen. Utastahimili hizo changamoto ama utastahimili. Kuna watu watakuja, si ya kwamba wanakupenda, si ya kwamba wanahitaji kukusupport, wanahitaji kukudiscourage, wanahitaji kukuvunja moyo. Mungu anaona, anataka kuona wakati wamekuvunja moyo utasimama ama pia utatupilia mbali na useme hiyo vitu wacha, wachana nayo, wacha na ikae, nimechoka. Amen. Nimekupa walio sinagogi la Shetani. Watu wenye watakuchokora kichwa, watu wenye hawataunga maono yako mkono. Mungu anataka kuona utastahimili ama utastahimili, lakini amesema already nimekufungulia mlango na hapana awezaye kuufunga. Amen.
Mlango, lakini anataka kuona wakati mambo yatakuwa magumu utasimama. Wakati hakutakuwa na pesa na ndio unahitaji pesa, utaendelea kusimama ama utakata tamaa? Wakati bills zimekutarajia, kila mahali unadaiwa, kila kitu kinahitaji pesa na hizo pesa hazipatikani, utaendelea kusimama na kusema Yesu ni Bwana ama utasarenda? Wakati unasarenda, wewe umeshindwa. Naongea na mtu hapa? Sisi hatukati tamaa, hapa sisi hatubanduki. Hakuna kitu cha kututingisha. Petro akaambiwa, kwa huu mwamba ninalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitafanikiwa kulitingiza kanisa langu. Sio kuliangusha, sio kulisukuma, kulitingiza tu hivi haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu chache. Kutingiza hii pulpit inapotingiza hivi, si inatingika? Inatingika ama itingiki? Kanisa la Bwana shetani hawezi kutingiza litingike, hata akijaribu haiwezekani. Ni kwa wale ambao wanasimama bila kukata tamaa, ni wale ambao watakuwa tayari kukabiliana na changamoto, kuwe kumenyesha, kuwe kujanyesha, wawe na pesa wasiwe na pesa, ani kitu gani kitendeke, wataendelea kusimama wakijua tumefunguliwa mlango ulio mkuu, wala hapana awezaye kuufunga. Paulo anasema tulipitia, ndugu zangu, sipendi mkose kujua dhiki tulizozipitia. Tulipitia dhiki nyingi mpaka tukakata tamaa ya kuishi, lakini Bwana bado alikuja akaonekana. Amen. Katika mambo unayopitia, Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Anataka kuona uko tayari kuingia kwenye ule mlango ama uko tayari kuingia kwenye huo mlango. Neno la Mungu hili, unaposoma Biblia yako hii, hakuna mtu mwenye aliwekwa kwenye hilo neno mwenye hakushinda, mwenye hakukabiliana na changamoto. Milango imefunguka, milango mikubwa. Last Sunday niliwaambia, Paulo anasema nilitamani kuwafikia, mlango ulifunguliwa kwa ajili yangu nikuje na niwatembelee, lakini nilizuiliwa na shetani. Amen. Alizuiliwa. Ni lazima ukuwe hodari katika Bwana. Hapa amesema tudumu katika kukesha na kuomba. Kuwa mtu wa kukesha, kuwa mtu wa kukaa macho. Umelala njaa, kaa macho. Uko na pesa, kaa macho. Mambo inakuendea vibaya, kaa macho. Haijalishi chenye kitakuja mbele yako, yawe ni magonjwa, kaa macho. Amen. Ili uweze kufikia huo mlango ambao umefunguliwa. Kila kitu kizuri, dada yangu, ndugu yangu, kina gharama. Hakuna mahali kuna vitu vizuri vyenye utapata usikose security. Mtu ananipata? Lakini mahali hakuna kitu kizuri wanaweka mlinzi wa nini? Kuna haja ya mlinzi? Hakuna. Lakini ukiona mahali mlinzi anawekwa, kuna vitu vizuri. So jitahidi sana. Mlango ambao umefunguliwa ni mlango mkuu, na Bwana anasema already nimeufungua na hapana awezaye kuufunga, lakini nimekupa walio sinagogi la shetani. Sio kila mtu atakuunga mkono. Usifikirie wewe ukiwa mwimbaji kila mwimbaji atakuunga mkono, kwa maana sio rahisi upate mtu anaunga mkono kitu chenye kiko pia ndani mwake. Naongea na mtu? Ndiposa unapata hata sisi wahubiri wengine hatupendani, ni kwa sababu mtu siwezi support leo Ombucha amehubiri vizuri na hata yeye ni mhubiri, ananyamaza tu. Mtu ananipata? Yes, hata uposti kwa mitandao wanaona, lakini hawakomendi kitu, kwa sababu hata yeye ni mhubiri, hawezi sema leo Ombucha umehubiri. Hakuna, ameona lakini ananyamaza tu. Usifikirie watu walio laini yako watasapoti kile unachofanya. Ukiwa mwanariadha wa mbio, watu wengine watakupongeza wewe ni hodari, lakini wenzako hawawezi kukupongeza, kwa maana pia wao wanahitaji hiyo sehemu. Mtu ananipata? Lazima uwe hodari katika Bwana ili mlango ambao umefunguliwa uweze kuingia. Wapende wasipende, utaingia. Haijalishi kuna masinagogi ya mashetani pale umepewa ama hujapewa, ni lazima utaingia, kwa maana mlango, neno limesema umefunguliwa na hapana awezaye kuufunga.
Huo mlango ni kwa ajili yako. Ng'ang'ana mpaka ndoto zako zitimie. Naongea na mtu? Ng'ang'ana mpaka ndoto zako zifanye nini? Zitimie. Na uone zitimie, ni lazima uwe mtu wa kukesha. Lazima uwe mtu wa kukaa macho usiku na mchana. Uko macho kwa sababu ya Bwana, uko macho kwa sababu uko na ndoto. Usikubali kitu chochote kizime ndoto yako, dada yangu, ndugu yangu. Usikubali fedha ikudanganye izime ndoto yako. Sio pesa itakayofanya ndoto yako isimame, ni bidii yako, ni kujitoa kwako ndio kutafanya ndoto yako itimie. Uwe na pesa, endelea mbele. Usiwe na pesa, endelea mbele. Maisha ikupee chenye unahitaji, endelea mbele. Maisha isikupee chenye unahitaji, endelea mbele mpaka uhakikishe ndoto zako zimetimia. Amen. Watu wawe sehemu yako, wasikuwe sehemu yako, hiyo isikujalishe. Endelea mbele mpaka ndoto zako zitimie. Naongea na mtu? Kama utaangalia baadhi ya vitu utakwama. Kama utaangalia baadhi ya vitu hautafika mahali unahitaji, kwa maana vitu vya kukatisha tamaa ni vingi sana, dada zangu. Mtananipata? Kuna mwanamuziki ni wa dunia tu mnamjua.